Baada ya kuahirisha mkutano wa kwanza wa Bunge kwa mujibu wa kanuni ya 30 kanuni ndogo ya pili b ya kanuni za kudumu za Bunge, kwa nyakati tofauti tofauti tulifanya shughuli za kuapisha kiapo cha uaminifu wabunge 27 kuwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ifuatavyo: wabunge 19 viti maalum kutoka Chadema, wabunge wanne wa majimbo kutoka chama cha ACT Wazalendo na wabunge watano wa kuteuliwa na Rais. Sasa nawakaribisha humu ndani kwa utaratibu wa kuanza na wabunge watano wa kuteuliwa ambao ni Mheshimiwa Humphrey Polepole, Mheshimiwa Riziki Said Lulida, Mheshimiwa Dr. Dorothy Onesphoro Gwajima, Mheshimiwa Dr. Leonard Madaraka Chamriho na Mheshimiwa Profesa Shukrani E. Manya. Wabunge hawa wa kuteuliwa watano naomba waingie ndani ya ukumbi wa Bunge sasa. Asante sana. Pia tuliwaapisha wabunge wanne kutoka chama ACT Wazalendo, nao nitawaomba waingie kama wako hapo nje. Mheshimiwa Khalifa Mohamed Issa, Mheshimiwa Khatib Said Haji, Mheshimiwa Omari Ali Omari na Mheshimiwa Salumu Mohamed Shafi. Asanteni sana. Pia tuliwaapisha wabunge 19 wa viti maalum kutoka Chadema ambao naomba niwataje kwanza alafu ndio waingie. Mheshimiwa Halima James Mdee, Mheshimiwa Grace Victor Tendega, Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, Mheshimiwa Cecilia Daniel Paresso, Mheshimiwa Esther Amos Bulaya, Mheshimiwa Agnesta Lambert Kaiser, Mheshimiwa Nusrat Shabani Hanje, Mheshimiwa Jessica David Kishoa, Mheshimiwa Hawa Subira Mwaifunga, Mheshimiwa Tunza Isa Malapo, Mheshimiwa Asia Mwadini Mohamed, Mheshimiwa Felista Deogratias Njau, Mheshimiwa Naghenjwa Livingstone Kaboyoka, Mheshimiwa Sofia Hezron Mwakagenda, Mheshimiwa Kunti Yusuf Majala, Mheshimiwa Stella Simon Fiao, Mheshimiwa Anatropia Rweikiza Theonest, Mheshimiwa Salome Wycliffe Makamba, Mheshimiwa Conchesta Leons Ramlaza. Sasa nawaomba waingie ndani ya ukumbi wa Bunge wachukue nafasi ya viti vyao. Asante sana. Baada ya kuwakaribisha wenzetu hao ambao kwa niaba yenu ningependa kuwapongeza sana kwa kupata fursa ya kuwa waheshimiwa wabunge kikatiba, sasa tuendelee na shughuli. Katibu.